Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ibrahim Raisi anasema kwamba Iran yenye nguvu ina uwezo wa kuondoa chaguo la kijeshi toka kwa adui yeyote yule. Anaposema kwamba anaweza kuondoa chaguo la kijeshi kwenye meza ya adui, ni pale nchi moja inapoiona nchi nyingine kama kikwazo ikaamua kwamba itaivamia kijeshi. Lakini hali kama hiyo ikitokea, Iran ikaingilia kati, inaweza ikaizuia ile nchi nyingine isivamie nchi husika kijeshi. Ndio maana ya chaguo la kijeshi mezani. Na sasa ni Pars Today News Agency wanatuhabarisha kwamba rais wa Irani ambaye ndo huyu hapo mwenye kofia haswa, Ibrahim Raisi, anasema kwamba sasa umefika wakati wa Irani kuonesha nguvu zake. Habari inasema kwamba rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema operation ya Ahadi ya Kweli ilileta athari za kitaifa, na akaelezea kuwa ni dhihirisho la wazi kabisa la mantiki ya mapinduzi ya Kiislamu. Anaposema operation ya Ahadi ya Kweli, operation ya Ahadi ya Kweli ni ile operation ambayo ilifanywa na Iran. Siku Irani ilipoamka asubuhi ikavurumisha makombora 150 kuelekea ardhi ya Israeli, ikavurumisha makombora na ndege zisizokuwa na rubani, ndege zaidi ya 500 kuelekea kule Israeli. Hiyo ndo inaitwa operesheni ya Ahadi ya Kweli. Ni shambulio la kipekee lililofanywa na Irani dhidi ya Israeli moja kwa moja mpaka leo hii katika historia. Rais Ibrahim Raisi amesisitiza kwamba Iran yenye nguvu ina uwezo wa kuondoa chaguo la kijeshi kwenye meza ya adui. Kama adui anataka kuivamia Iran kijeshi, kama adui anataka kuisambaratisha nchi nyingine kijeshi, basi Iran yenye nguvu ina uwezo huo wa kuizuia ile nchi isilete maafa kwenye nchi nyingine. Akizungumzia operation ya kijeshi ya Iran ya Ahadi ya Kweli iliyokuwa jibu dhidi ya shambulio la Israeli katika ubalozi mdogo wa Irani mjini Damascus nchini Syria, Rais wa Iran amesema wigo wa operation hiyo unapaswa kujadiliwa na kutafitiwa katika mikutano mbalimbali ya kisayansi, kiutafiti, kisiasa na kiusalama. Mnamuelewa? Lakini huyu rais anasema shambulio lile la Irani dhidi ya Israeli linapaswa lifanyiwe utafiti kisayansi, kwamba ni shambulio lililoandaliwa kisayansi, ni shambulio linaloathiri siasa, ni shambulio linaloathiri nyanja za kiusalama. Ndio maana inabidi lifanyiwe utafiti unaotosha. Rais ameelezea operation ya Ahadi ya Kweli kuwa ni chimbuko la fahari ya taifa na kusema kila mtu alisifu operation hii, hata mimi mwenyewe nilisifu. Je, wewe hapo mwanamizozo ulisifu operation ya Irani dhidi ya Israeli? Basi tuendelee. Amesema kila mtu alisifu operation hii ambayo inaweza kupelekea kutatua matatizo, kujenga maelewano na fahari ya kitaifa katika maeneo mengine. Kwa mbali namuona huyu rais akiongelea ukweli, jinsi Mashariki ya Kati ilivyokuwa inachukuliwa kabla ya shambulizi lile, jinsi dunia ilivyokuwa inaiona Irani kabla ya shambulizi lile ni tofauti na Mashariki ya Kati inavyochukuliwa muda huu tunapoongea, ni tofauti na dunia inavyochukulia Irani muda huu tunapoongea. Si unaona Irani inavyozidi kujisambaza duniani?
Ushawishi wa Irani unazidi kuenea duniani, nchi moja hadi nyingine zinazidi kuiunga mkono Iran. Mwamba huyo Ibrahim Raisi, Rais Ibrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Mwamba huyo katulia zake, amekuangalia. Muangalie vizuri, muangalie, muangaliane, unamwangalia na yeye anakuangalia. Huyo hapo mwamba. Rais wa Iran amesema pia kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli umekata tamaa na umeshindwa. Umekata tamaa na umeshindwa, na moja ya madhihirisho ya kukata tamaa ni shambulio dhidi ya ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani mjini Damascus, Syria, kitendo ambacho kinakiuka sheria na kanuni zote za kimataifa. Irani kweli wana jambo. Israeli wanaelekea kukata tamaa. Ukitaka kuliona hilo, nenda hadi nchini Israeli, utakuta maandamano ya kila siku, wananchi wanaandamana dhidi ya serikali yao. Ni jambo la kawaida kule Waisraeli kuamka wakaenda mpaka kwenye nyumba ya Benjamin Netanyahu, wakakaa wakasema, bwana, sisi tunataka vita kule Gaza ishe. Balozi mbalimbali za Israeli zimefungwa duniani. Achana na hilo, mawaziri wa Israeli hawaelewani kwenye vikao vyao. Si unalijua lile baraza la mawaziri la vita la Israeli linaongozwa na Benjamin Netanyahu, linaye mkuu wa majeshi na mkuu wa ujasusi wa nchi ile. Hawaongei lugha moja watu wale, wanapishana tu kauli, hii inaenda kushoto, hii inaenda kulia, hii kaskazini, hii kusini, ndivyo wanavyoishi. Ibrahim Raisi amebainisha kwamba Gaza ni dhihirisho la kuelimika, mukawama, kutotetereka, udhabiti, subira na upendo wa Mungu. Na kwa mujibu wa wataalamu wote wa masuala ya kisiasa duniani, mshindi katika uwanja huo ni watu wa Palestina waliosimama imara na kidete, na mwenye kushindwa katika uwanja huo ni utawala wa Kizayuni wa Israeli na waungaji mkono wake. Anaposema waungaji mkono wake, utakuwa unawaelewa. Anaongelea nani vile? Anaongelea Marekani. Anaongelea nani vile? Anamwongelea Muingereza. Anamwongelea nani vile? Pale kumbuka kuna Mfaransa, pale kumbuka kuna Mjerumani na nchi nyingine zote za Magharibi zinaiunga mkono Israeli. Wale wote wameshindwa. Wapalestina ni washindi, hata kama wameuawa, lakini ni washindi. Hata kama wameharibiwa nyumba zao, hata kama kila kitu kimesambaratishwa kule, lakini ni washindi. Ni historia imeandikwa, ndio. Kwani wewe unaonaje mwana mizozo kuhusu jambo hili? Hivi unaona ni jambo la kawaida wanamgambo 25,000 kupambana na wanajeshi zaidi ya 500,000? Hebu tafakari alafu utuandikie komenti yako. Hili jambo unalichukuliaje haswa wewe?
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.